E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvanny pamoja na CALISA. Tunafahamu kipindi cha nyuma tuliwezaga kuwaletea hii story kama tunakumbuka wanafamilia wa Together, tukaweza kuambia kwamba bwana CALISA, ilikuwa ni kipindi kile ambapo CALISA ana trend sana na yule mdada wa Kenya ambaye alijitokeza na kusema kwamba yeye ana sasa hivi mtu ukimtumia DM yako ili aweze kuisoma. By the way, mdada alikuwa anaitwa Shakira, kitu kama hicho. Ili DM yako aweze kuisoma anataka ilikuwa ni 50,000 ya Kenya, kitu kama hicho. Yaani kuna malipo fulani ambayo unatakiwa mtu yatume kwake ili aweze kusoma DM yako. Sasa CALISA akawa amejitokeza akasema huyu mdada ambaye anawatoza watu pesa ili aweze kusoma DM ya mtu fulani, mbona mimi aga ananitumia DM nyingi za kunitaka kimapenzi na waga simtozi pesa. Unaona bwana, na akawa amezianika zile DM za yule mdada na nini. Kiukweli ilikuwa ni aibu sana kwa yule mdada, lakini yule mdada alijaribu kujibu na kusema kipindi hicho alikuwa bado hajawa star, alikuwa anajitafuta na nini, lakini sasa hivi kashakuwa star na jina tayari mjini, kwa maana yake lazima vitu vibadilike. Na akasema kwamba light kama ingelikuwa ndo sasa hivi aweze kumtumia DM kama hizo CALISA za kumtaka kimapenzi na vitu kama hivyo. So CALISA naye akawa amesema kwamba jamani, mimi mbona nasumbuliwa na wanawake pia wengi tu, hebu naombeni sasa na mimi muache kuwa mnanisumbua. Aidha ukitaka pia labda mwanamke umenitumia DM yako, basi kuna malipo akaweka pale ili kuweza kusoma DM yako. Naona bwana, na akawa pia anaanika watu wengine pia ambao waishagawahi kumtaka kimapenzi. Unaona bwana, na mtu kama FAHYMA pia akawa amemtaja pia kwamba ni miongoni mwa watu ambao walimtumia picha za utupu CALISA na kuwa amemtaka kimapenzi, yani wanawake wanamtongoza CALISA. Kwa sababu watu wanasema, CALISA anasema kwamba wanawake wengi wanatamani kuzaa naye, kuseksi naye. Unaona bwana, ndio maana kuna kipindi ikafikia sehemu akasema bwana aanze kuuza mbegu zake za kiume kwa wanawake ambao wanahitaji kuzaa naye. Haya, sasa CALISA ameendelea na hivyo, na FAHYMA alikuja na kukataa akasema sio kweli na nini lakini CALISA akaja pia akafanya interview na akasema kwamba FAHYMA amenitumia DM akaniambia nifute picha zake za utupu. So mimi by the way nilikuwa sijaelewa, yani CALISA sasa anasema kwamba mimi nilikuwa sijaelewa kwamba nina picha za utupu za FAHYMA, lakini kumbe naye pia ni miongoni mwa watu ambao waishaga nitumia picha zao za utupu, kwa wakawa wananiomba kwamba nizifute nisije nikamwaibisha na vitu kama hivyo. FAHYMA akakataa. Sasa hivi kwa sababu CALISA akaweza kufanya interview na ICU na akawa ameligusia tena hilo swala la FAHYMA kwamba hivi ni ameulizwa hivi ni kweli una picha za utupu za FAHYMA? Akasema mimi bwana FAHYMA alinitumia DM akaniambia bwana nifute picha zake na vitu kama hivyo. So nadhani nitakuwa nazo kwa sababu mimi na DM za watu wengi sana, wanawake wananitakataka kimapenzi na nini na vitu kama hivyo. Sasa FAHYMA ameweza kuchukizwa, ambapo FAHYMA anasema sio kweli, CALISA hana picha zake za utupu. CALISA hana picha zake za utupu na wala FAHYMA anadai hajawahi kumtumia DM yoyote kwamba eti afute picha zake na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Sasa tumsikie hapa FAHYMA alivyo mnyea huyu CALISA. FAHYMA amelipuka kwelikweli, ambapo anasema kama kweli ana evidence azioneshe kuliko kuongeaongea tu maneno asiyokuwa na faida. FAHYMA anasema hivi.
Sasa jamani, sawa, na kipindi sikatai.
Ehe, ehe,
Lakini unajua kuna vitu vingine vya kunifanya mimi nionekane nimechafuka just for content inakuwa sio kitu kizuri, na inaonekana kabisa nyinyi mmepata namuuliza vitu vyangu wakati najua yeye ni mtu tu ambaye hana chochote, ameshakuwa na hizo picha zangu au ameshakuwa na meseji zangu.
ndiyo, ndiyo,
Sidhani kama hata ameonyesha hizo meseji zangu au picha zangu, ameshaonyesha hata mimi sometimes, lakini ni mtu ambaye hana chochote kile, ili mradi tu anichafue na nyie bila hata kuniuliza mimi, just you guys, ili mradi mimi nionekane si FAHYMA ni mchafu nini nini.
ndiyo.
Mimi ngoja, let me tell you something guys, mimi sio mbaya na nimelelewa kwenye mazingira ambayo
Mm,
Hivi ninavyoongea na wewe.
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo mwanadada FAHYMA ameweza kuambia bwana wale watu wa ICU kwamba bwana wanapoenda kumuuliza mtu basi inabidi wawe na uhakika na sio tu kumfata mtu ambaye hana hata level moja na FAHYMA. FAHYMA anasema CALISA ni libabu lisilokuwa hata na chochote, anashindwa kukaa huko na kulea familia yake. Sasa hivi anaanza kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii wavaa wadada asiokuwa hata na details zao. So FAHYMA anasema kwamba laiti kama angelikuwa basi hata na meseji au picha au nini angeonesha, lakini sasa hivi ni mtu tu ambaye anaongea tu na bila evidence yoyote. So kama tulivyomsikia, kiukweli FAHYMA anaonekana amekasirika, amechukizwa sana na hicho kitu, na I hope mambo yataisha poa, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.